D K T D K T D K T D K T D K T D K T.
Wa Exaudi. Brother. Oa ni aje? Fresh. Eh bana, njoo ufunge mlango ndugu yangu, mimi naelekea gym. Haina no.
Yo. Toka nanze game nimepata sifa kemkem mimi, hata siku nikibifem wala siwezi kubadilika mimi. Twisco I'm the master key, this level you can never be stable talk a long thing. Hey nigga you see, siku nguvu soda soja I'm the water fill. Navuka boda bila woga na get to deal. Time unayoweka order mi nanipa bill. Time unayo act kuniroga mi I'm do for real. Keshi fresh zitakam tuko mida, bila mazabe ya ubabe bondeni kwa madiba. Ntanyonga tai na kuzisahau shida, huku mama kifurahi nafsi iwe bali. Siwezi kusahau machizi, kudrop is not easy, niwe juka wizi. Kila kukicha nipige matizi, sio leo, sio tondo go.
Exaudi.
Mm.
Oh bro.
Oh, Madi.
Njoo ufunge mlango ndugu yangu, mimi naenda gym on time.
Sawa. Nakuja.
Jimu.
Ya mwanangu, mazoezi kwa afya ujue.
Jimu ya usiku.
Usiku? Exaudi, una usingizi wewe. Angalia simu yako kama saizi ni usiku.
Subiri hapa. Sawa.
Sawa. What's up? Bro.
Oh, Amadi.
How are you?
Ah, fresh ya vipi?
Fresh, njoo ufunge mlango mwanangu, mimi naelekea zoezi.
Ah. Poa mwanangu, nakuja. Hii kweli sio ndoto. Asante Mungu.
Hivi nyie muda wote nagonga hamsikii au? Kulikoni?
Naelekea gym one time.
Jim.
Ndio.
Jim saizi usiku.
Usiku? Eti saizi ni usiku?
Yes. Nenda ndani. Kuna tatizo hapa.
Wewe unaongea na nani? Oh, bro. Bro. Bwana, kwaje? Njoo ufunge mlango, mimi natoka one time naelekea gym.
Nenda mimi.
Ah, Saudi. Njoo mwanangu. Mimi natoka, unajua tena.
Shemeji.
Oh, shemeji. Unamkaje lakini? Salama salama. Basi poa, mimi naelekea gym basi. Ah, sawa.
Yes. Oh, yes. Yes.
Nini?
Amka. Amka, kuna kitu tuongee mara moja. Amka bwana, acha masiara. Amka basi.
Kuna nini?
Wewe amka. Unajua mimi sielewi.
Vitu gani?
Nilikuwa naona mapicha picha yanajirudia rudia, masauti, yani najiona kama nimepagawa pagawa yani.
Sasa si ndoto tu.
Ndoto? Kwa ina maana ndoto inajirudia mara nyingi nyingi. Kwa ndoto gani sasa?
Kwani labda unaona nini yani?
Ah, mimi sielewi hata.
Vipi hajaamka bado?
Ah, bana hajaamka tangu alipolala sasa. Sijui ana matatizo gani. Oe, Exaudi. Exaudi. Njoo nje mara moja mwanangu. Oh bro.
Oi.
Tufunge mlango mwanangu, mimi natoka nakuja.
Ngoja kidogo. Yes. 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 Amka. Amka. Wewe amka mara moja. Mad. Mad. Kuna vitu sivielewi. Ngoja Madi aje. Ngoja Madi aje. Mzee.
Oi.
Yaani kuna vitu sielewi kabisa yani. Yaani nakuwa kama naona mauzauza fulani hivi. Kuna muda masauti sauti yanakuwa yanajirudia rudia kwenye kichwa changu, yani nakuwa sielewi, yani kama nimepagawa vile. Halafu kikubwa Asubuhi kuna mdudu nimempiga teke na sio nimempiga teke, nimemsogeza pale mlangoni wakati nafunga mlango.
Mbona sikuelewi mzee? Yaani mdudu na kupiga teke na hivyo unavyoviona vinahusiana nini?
Ndio vitu vinafanya kama sielewi. Alafu pia chingine nilikuona na shemeji yako hapo nje mnaongea na mkamtaja huyo mdudu.
Mimi na huyu.
Exaudi, yaani sina kumbukumbu yoyote kwamba mimi nilikaa na shemeji hapo nje tukazungumza. Mimi ninachojua sasa hivi nimetoka kuamka na kuamsha ili ufunge mlango niende gym. Ni hivyo tu.
Ah, bwana hivyo mimi bwana mimi ndio maana nahisi kama kuchanganyikiwa changanyikiwa yani.
Una shida gani wewe?
Ona. Nilichokuwa nikiongea hicho hapo.
Nani? Mimi.
Nini?
Huyo hapa kabisa tena huyo. Huyo anakuja ananifuata mimi huyo. Mke wangu. Hivi ni haya mauzauza au kuna mengine? Na kama ni haya mauzauza, hata mimi sipendezwi nayo.
Mauzauza? Mauzauza gani? Yaani unipige teke la mbavu bila kosa lolote alafu niambie mauzauza?
Mbona sikuelewi?
Utanielewa tu.
Usiku unajiandaa unaenda wapi?
Kazini.
Kwa hiyo sasa hivi kazini unaingia usiku, si ndio?
Kazi ni usiku.
Kwa sasa hizi ni asubuhi.
Hivi Exaudi, kwa akili zangu timamu naweza nikaamka usiku nikajiandaa niende kazini?
Kwa mimi sina akili sasa hizi kwamba huu usiku niseme ni asubuhi au ni asubuhi niseme ni usiku.
Nimeshachoka.
Kwa hiyo ina maana umetoka kuoga, umeshindwa kufunga maji, si ndio?
Mimi nimeweza kuoga, nimefunga mabomba yote.
Kwa hiyo kuna malaika humo ndani wanakuja wanakufungua maji. Kwamba umefunga, malaika anakuja anafungua.
Mimi sielewi.
Uelewi nini? Nenda kafunge maji. Mwisho wa siku wewe ndio utakuja kulalamika bili ikija kuwa kubwa.
Nenda kafunge wewe.
Ah, mimi siwezi kushuka bwana nani kufunga maji. Wewe nenda.
Amka! Exaudi, amka! Amka!
Vipi, uko sawa?
Siko sawa.
Shida nini?
Hebu nitie maji.
Shem. Shem. Samahani nakuomba. Ingia.
Nakuaje? Shem vipi?
Sielewi.
Oh, kuna nini mwana?
Siko sawa.
Najisikiaje?
Hivi unajua bado naona kama mawingu mawingu vile. Yaani maruweruwe, yani sielewelewi, makelele saa nyingine nani kwenye kichwa wangu yanapita pita tu.
Lakini uko sawa.
Hapo yenyewe nimekurupuka lindo tunakuwa sielewi na ndoto gani. Sasa sikia, nisaidie kitu kimoja mdogo wangu. Hebu nitie pasta.
Pastor Mavunde.
Ehe, aje afanye maombi na mimi nitakuwa sawa.
Sawa basi, acha nimcheki.
Piga simu.
Bwana Yesu asifiwe Pastor. Amina, amina. Samahani Pastor, na yule ndugu yangu yule ambaye naishi naye kuna shida kidogo imempata, nafikiri tulikuwa tunahitaji sana msaada wako. Ni swala la maombi tu, haina shida. Tunahitaji maombi. Basi itakuwa vizuri sana Pastor. Haya, shukrani basi. Haya. Kumbe pastor mwenyewe bana alikuwa anatokea jumuiya. Ndo akaniambia basi mimi nikiwa nateremsha hapa hivi nitapitia hapo nyumbani kabla ya kupita kwangu.
Hilo la msingi. Afanye haraka kidogo.
Kila kitu kitakuwa sawa mwanangu.
Amen.
Ndio huyo anapiga. Pastor. Sawa. Sawa sawa sawa. Haya.
Mke wangu kanga. Kidogo hapo.
Niko sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Wala usijali. Bwana Yesu asifiwe.
Mbona kama kizaza kimeanza?
Vipi, uko sawa?
Siko sawa.
Shida nini?
Hebu nitie maji.
Shem. Shem. Samahani nakuomba. Ingia.
Nakuaje? Shem vipi? Oh, kuna nini mwana?
Siko sawa.
Najisikiaje?
Hivi unajua bado naona kama mawingu mawingu vile. Yaani Maruweruwe, yani sielewelewi, makelele saa nyingine nani kwenye kichwa changu yanapita pita tu.
Lakini uko sawa.
Hapo yenyewe nimekurupuka lindoto nakuwa sielewi naota ndoto gani.
Basi tumpigie pasta.
Eh? Hey. Yani niliona kama moto. Afu hakuna kitu kimeendelea. Sikiza nikwambie, mpigie Ustazi Uchebe. Huyo sasa ni yeye. Yule ni moto, mimi namjua.
Asalamu alaikum. Ah, kheri shehe. Shekhe, hapa salama kama si salama. Na ndugu yangu yule ambaye naishi naye, yule wa kiume. Huyo huyo. Na tuna shida kidogo na dua, kuna kidogo hali haiko sawa. We chukua tu bodaboda, sisi tuta clear. Sawa, haina shida. Haya. Asante sana. Anakuja.
Ah, huyo ana shida huyo.
Kila kitu kitakuwa sawa mwanangu. Ndio huyo anapiga.
Mpokee.
Ah, sawa. Ah, sawa sawa sawa. Haya.
Mke wangu kanga. Kidogo hapo. Kila kitu kiko sawa.
Wala usijali ndugu yangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam, Madu utaniua.
Adhabu hutokea kwa mtu mkosefu. Maumivu uliyosababisha, haya ndiyo malipo yake. Hivyo tulia upate stahiki yako. Usishike na usijaribu kugusa hii simu. Siku nyingine utajifunza kuwa roho mbaya na ukatili mwisho wake huwa ni maumivu.
Yes. Yes. Yes.
Asante.
Njoo.
Kuna nini?
Hebu rudia voice note.
Kuna nini?
Rudia usikilize kinachoongeleka huko, maana kila ninachowaambia mnakuwa mniamini.
Karibu 36 Fashion ujipatie nguo za wakubwa, watoto kwa bei nafuu kabisa. Mzigo mpya utawasili hivi karibuni. Usiogope kuweka oda na kulipa online, kwani uoga wako ndio umaskini wako. Karibuni sana wateja.
Tangazo la biashara.
Mimi hata sijui nina shida gani sasa.
Kwa nini?
Sijui ni mawenge, sijui ni nini, maana kila ninachokiona kinakuwa tofauti, ninachosikia kinakuwa tofauti, mpaka nishindwe kuelewa.
Acha roho mbaya. Tatizo umeendekeza ukatili sana. Kwani kulikuwa kuna haja gani ya kumpiga teke yule mdudu? Si ungemsogeza tu.
Wamadi, saa ingine kuwa serious bwana. Acha utoto.
Kwa babu, mbona unaongea na mimi kama niko mbali mzee? Nini shida?
Vipi? Vipi?
Kwa nini unanuka bangi?
Ah, Mungu asante. Asante Mungu. Hii sio ndoto, yani hii ni yenyewe.
Kwa nini unanuka bangi?
Sikia mke wangu. Umeona asubuhi wakati namtoa Madi, nimefika mlangoni pale. Vitu tumefungua mlango Madi atoke, wakati nafunga pale mlangoni kulikuwa kuna mdudu. Umeona? Kwa kitu ambacho mimi nimekifanya nikamsukuma yule mdudu na mguu. Kilichonitokea sasa, nikasikia kelele kali sana. Ikawa inaniumiza kichwa. Nikafunga mlango haraka haraka. Nilipofunga ikakata. Mimi nikarudi zangu kulala, ndo mauzauza akaanza kunitokea yani maisha.
Mimi sitaki hadithi zako za abunuwasi. Niambie kwa nini unanuka bangi.
Sema kweli nanuka kweli. Sema Mungu mkubwa. Mungu mkubwa sana. Unajua bwana, wakati nakutoa asubuhi pale, mimi nilifunga zangu, nilipotaka kufunga mlango nikakumbuka pale juu niliweka kitu. Sasa baada ya kugonga kile kitu ndo mauzauza yote yakaanza kunitokea mimi. Yani nilivyo, yani kwanza au leo siku ya ngapi leo?
Ina maana shemeji huyu hajaamka tangu nilivyoondoka asubuhi mpaka sasa hivi.
Yaani kuanzia alivyotoka kufungulia mlango akafunga, alivyorudi kulala ndo anaamka, yaani ndo anashtuka saa hizi.
Kwa ina maana vile asubuhi nilipokutoa ndo siku ile ile ndo leo.
Masaa matatu tu, kwa sababu mimi nimetoka hapa mpaka narudi ni kwa sababu ya simu ya shemeji tu. Alikuwa na wasiwasi na afya yako kwa sababu umetoka hapo na mwaga jasho tu. Na tumefika hapa sisi tunakutazama tu, hatujui tuanzie wapi.
Kwa ina maana ile usiku, asubuhi, mchana nilikuwa naiona yote ni siku moja, tena ni masaa. Mimi nakujiona sura mbili mara mbili, wewe nakuona mara mia mia. Huyu mke wangu ndo usiseme.
Wewe Exaudi wewe.
Umezidi utoto mume wangu.
Ila ndo kawaida yako, acha kula kitu mwanangu.
Ah, sivuti tena.
Kweli mwanangu.
Sivuti. Mke wangu mimi sivuti tena kitu. Yaani hivi.
Wewe mara kwa mara unaniambia sifu. Nishakwambia achana na bangi.
Jamani, haya mambo mengine mtaongea mkiwa wenyewe. Sawa? Mimi niacheni nikajiandae kwa sababu nikaoge bwana. Kwa sababu mwanangu yani shem kanipigia simu, unajua ile hai hai. Kama vile kuna tatizo yote alikuwa anajali kuhusu afya yako tu. Nakuja hapa mwanangu natoka mijasho tu. Kumbe mkula kitu. Hata dumbbell sijapiga mwanangu kwa sababu ya kuheshimu, si unajua familia. Nakuja hapa mwanangu natoka mijasho tu. Kuuliza kumbe ulikula kitu. Acha kula kitu mwanangu, daktari mwenyewe alikushauri kutokana na afya yako ya akili. Hufai kula kitu, kitu kinaliwa na watu wenye vichwa kidogo vizuri. Wewe kula kitu utakutana nacho ujue.
Na nitakutana nacho kweli, ndo hili sasa. Sasa hicho kinachofuata sasa hivi, nitakula kitu, nitatoa kitu.
Poa poa mwanangu.
Poa. Mke wangu umenisamehe. Sivuti tena. Sema hata wewe sikushauri usije kaigusa. Maluelue nilikuwa naona. Lala unipe kidogo.
Kula kitu lazima uwe na kichwa. Kiwa kichwa chako kidogo kina mawenge, lazima uone mambo hayaendi.
Vibe without smoking weed. Ovyo.
Fox D.
Jinsi ulivyo sweet mpaka na furahi. I'm ready to fly with you. Tata wa Kiafrika kwako nishafika. I'm ready to die with you. I'm ready, I'm ready, I'm ready to fly. I'm ready, I'm ready, I'm ready to die. I'm ready, I'm ready, I'm ready to fly. I'm ready, I'm ready, I'm ready to die. With you. I'm ready, I'm ready, I'm ready to fly. I'm ready, I'm ready. I'm ready, I'm ready to fly. I'm ready, I'm ready, I'm ready to die. I'm ready, I'm ready, I'm ready to fly. I'm ready, I'm ready, I'm ready to die.
Si umeshapanda naye hapa inaisha.
With you. Jinsi ulivyo mtamu na furahi, najiona paradise.
Oa, mbona ongea na mtu kama yule?
Usije ukaja nitosa nkawa crazy, mwishoni kunitadai.
Leo nina usingizi yake.
Penzi ni zabu ing'ara ndani kawaida mbona
Mhm.